Kwa majina mimi naitwa Justin. Mimi ndio polisi kata wa kata hii ya Ikungi. Kwa mtu ambaye anifahamu, wengi wananifahamu kwa kuniona tu, lakini hajawahi kutokea kwa mara ya kwanza kujitambulisha ndo hapa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi wananchi, wanakijiji, jamii ya Ikungi, kata ya Ikungi, ukiulizwa polisi kata wako ni nani, ni mimi Justin. Naitwa Justin Dominic. Kazi nafanyia kituo cha polisi Ikungi hapo. Makazi naishi hapa hapa Ikungi. Mimi nina machache tu ambayo nimekuja nayo siku ya leo. La kwanza lilikuwa ni hilo kujitambulisha, na pia la pili kupeana elimu ndogo ambayo inatoka kwetu au elimu ndogo ya huduma za polisi kwa kijiji chetu cha Ikungi, kwa kata yetu ya Ikungi. Wengi wanafahamu, lakini wengi wao wanafahamu kimakosa. Kuna taratibu ambazo zinakosewa, chache tu zinakosewa, zinaenda kinyume, na baadaye linakuja lawama au zinakuja maneno, kelele kwa jeshi la polisi kwa ujumla. Mfano mdogo tu, mimi kuwepo hapa kama polisi kata, maana yake ni kusaidia shughuli za polisi kwa kata hii kwa ukaribu zaidi. Ndio maana naishi hapa. Nilikuwa na uwezo kwenda kuishi Puma, nilikuwa na uwezo kwenda kuishi mjini, nikaja kazini hapa, lakini nimekuwa hapa karibu kwa ajili ya kusaidia shughuli za polisi kwa kata hii yetu. Lakini pia polisi imekuja na mpango ambao unaitwa polisi jamii. Polisi jamii ni kwa ajili ya kusaidia ukaribu wa jamii na jeshi la polisi kwa ukaribu zaidi. Mpango huu umekuja kwa ajili ya namna hiyo. Kusaidia kwa namna gani? Kusaidia kwa ajili ya kupata taarifa kwa ukaribu, kwa ajili ya kupata huduma rafiki, kwa ajili ya kupata huduma kwa utaratibu ambao unaotakiwa, ila sio tofauti na vingine ambavyo vinaenda kienyeji yenyeji mtaani. Leo hii mtu anaweza akawa na taarifa nzuri tu ambayo inaweza ikasaidia labda tatizo kwa jirani yako ambalo linaweza likamtokea. Watu wapo ambao anajua taarifa kabisa kwamba kuna mtu fulani anataka kufanya uhalifu kwa fulani, lakini amekuwa na hofu ya kutoa ile taarifa, anahisi labda inaweza ikawa tatizo kwa upande wake. Tumeona hiyo inatokea mara nyingi sana. Mtu anatoa taarifa kwa kipindi cha nyuma kabla ya mpango huu kuja, lakini mpango huu kuja, tunashukuru imekuwa ni rahisi kidogo na imekuwa ina faraja kwa upande wetu. Nadhani wengi wao wanaona. Mtu kutoa taarifa anahofia labda akishatoa taarifa naye atafahamika kwamba yeye ndo mtoa taarifa na baadaye atakuja madhara kwa ajili yake. Lakini kwa sasa tumeletwa sisi kwa sababu ya kusaidia hilo. Leo hii usihangaike tena kutafuta mtu ambaye umfahamu, kutafuta mtu ambaye utaanza ndo wa kwanza unamkuta pale kituoni, unaitwa afande nani, naomba nisaidie, kuna hili na hili na hili. Kesho hujui mtu gani uliyemkuta pale, kwa sababu umemwona mara moja tu, pengine kakutajia jina la kwake si la kwake, anatokea. Maana na sisi ni binadamu. Lakini tumekuja sisi kwa sababu ya kusaidia kitu kama hicho. Leo hii wewe ukiwa na taarifa, wa kwanza nione mimi, utaniona kwa namna gani? Napatikana hapa Ikungi, na pia baada ya kumaliza hapa nitatoa namba zangu za simu kwa ukaribu, uanze kunipa taarifa, mimi nitaifanyia kazi na nitahakikisha usalama wako. Pia kumekuwa kuna changamoto ya matatizo madogo madogo tu ambayo ni sisi wenyewe ndio tunayoyatafuta au sisi wenyewe ndio tunayaanzisha au sisi ndio wa kuyamaliza. Kulikuwa na changamoto la wizi mdogo mdogo, vijana wetu sisi wa hapa hapa wamekuwa wakituvunjia nyumba zetu, wamekuwa wakitubia, wamekuwa wakitukaba, wamekuwa wakiiba mazao yetu. Lakini Mungu mkubwa, kwa kushirikiana na viongozi wetu wa kijiji pamoja na mimi, wapo ambao tumeshirikiana kuzuia Au kumaliza tatizo hilo. Wapo kesi ambazo zipo zimeenda mahakamani kwa ajili ya wizi. Nadhani kwa miezi mitatu minne iliyopita kumekuwa na utulivu katika hilo, mtu anaishi kwa amani, anapumzika kwa amani. Lakini kulikuwa na uvunjaji wa vibanda vyetu nyumbani kwetu, lakini kwa sasa naona kidogo imekuwa imepungua kutokana na mpango huu wa polisi jamii. Nini kifanyike sasa ili kuzuia tusije tukikatokea tena au kisije kikaanza kikaja kutuzuru baadaye? Wewe mzazi, anza nyumbani kwako. Swala la ulinzi linaanzia nyumbani kwako, wewe mwenyewe na familia yako. Unaanzaje? Malezi. Kwa kuishi kwangu hapo kwa muda mfupi, nilichokiona kuna udhaifu sana katika malezi ya watoto wetu. Mtanisamee kama nakosea. Au ya sisi watu wazima, jamii ya Ikungi kwa ujumla. Mimi ningewashauri tu muache, mtafute kazi za kufanya, shughuli za kufanya, kilimo, biashara ndogo ndogo, biashara za chakula zinasaidia, tunaona watu ambao wanasaidiwa, lakini pombe tuache. Na pia kuna uuzaji wa mihadarati au madawa ya kulevya aina ya bangi, mirungi. Na washauri pia wanafanya biashara hizo tuache, kwa sababu tunawafahamu. Nadhani kuna kipindi ambacho tulikuwa tunafanya kazi lakini hamnifahamu. Kwa sasa mmenifahamu, basi natangaza rasmi, mimi ndo nitakayetoa taarifa hizo, kwa sababu nawafahamu wote. Mimi ndo nitakayetoa taarifa hizo. Na washauri tu muache, kwa sababu kwa sasa tumekuja rasmi na nitafanya kazi na mtaziona. Wote yule wa Ikungi hapa, wakati hii ya Ikungi na Tanzania nzima, lakini mimi nashughulika na hapa, ndio maana naongea hapa. Hakuna gharama yoyote inayopatikana kwenye huduma ya polisi. Ukitajua gharama nitafute mimi, nitakusaidia. Ukitoa shauri yako, lakini nikigundua pia nayo ni umekosa, ni rushwa hiyo. Kwa hiyo huduma yote inapatikana bure, lakini fuata utaratibu. Na kwa nini watu pengine wanatumia gharama au unajikuta unatumia pesa kupata haki yako? Ni kwa sababu unataka uharaka. Usitafute uharaka. Ukishtakiwa fuata taratibu. Wewe mtuhumiwa pia wewe nayo una nafasi yako, una haki yako, kuna ushahidi mahakamani. Unatakiwa ukae pale lock up. Zaidi ya hapo ukikaa pengine kuna taratibu ambazo zinafuatwa na utafahamishwa. Kama ufahamu, ukiniona niulize. Kituoni naingia kazini mara kwa mara pale. Ukiniona niulize, mbona nina muda mrefu? Nitakufuatilia, nitakueleza kwa nini uko pale muda mrefu. Lakini huduma nyingine zote zinapatikana bure, fuata utaratibu. Ukimkuta mwenzako anafungua kesi, subiri amalize, fuata na wewe ufungue. Usitake kufungua kabla kwa sababu una pesa za kilimo, umevuna, unataka utoe, ni kosa.